Mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo, hayo yalikuwa ni maoni ya wananchi ambao wameshuhudia tukio hili lilivyokuwa likitokea eneo hili la Samora jijini Dar es Salaam. Wamezungumza mengi sana, lakini hapa nipo pamoja na mfanyabiashara ambaye anafanya biashara eneo hili na yeye ana haya ya kusema. Karibu.
Asante.
Ndiyo, maoni yako ni yapi kuhusiana na ukatikaji wa nyaya eneo hili?
Mimi nataka niseme na TANESCO.
Ndiyo.
Tunaomba TANESCO wabadilishe huu waya. Hili tatizo sio la mara ya kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumekuwa kunatokea tatizo hili la kudondoka kwa waya huu wa umeme na kuwaka moto mara kwa mara. Hii ni kama mara ya pili. Mara ya kwanza huu waya ulidondoka hapa mbele ya jengo la Salamanda Tower hapa, lakini haukusababisha matatizo yoyote ile. Na leo tena lile tatizo limejirudia tena karibia na Samora, ofisi za Samora hapa TRA, huo waya umedondoka tena. Tunaomba TANESCO wafanyie hii kazi. Ni kama ni wazembe, hawajui wanachokifanya, sijui tuseme kwa namna nyingine, kwa sababu hili tukio limekuwa la mara kwa mara, sio kwa mara ya kwanza huu waya unadondoka. Utakuja kutusababishia matatizo makubwa sana sisi wafanyabiashara wa hili eneo pamoja na wanaopita kwa miguu. Hili tatizo limeshakuwa kubwa, tunaomba wabadilishe huu waya. Nadhani huu waya umeshakuwa wa muda mrefu. Kila ukikatika wanakuja wanauunga, kila ukikatika wanakuja wanauunga. Tunaomba wabadilishe huu waya ili tusije tukaepuka matatizo yanayokuja kutokea mbeleni baada ya huu waya tena kudondoka ukawaka moto kama kitu kilichotokea leo tulichokishuhudia.
Kumekuwa kuna athari gani ambazo mmekuwa mkizipata mara baada ya miundombinu ya umeme kuharibika namna hii ya leo ambayo waya umekatika? Kuna athari gani ambazo mmekuwa mkikutana nazo nyie kama wafanyabiashara wa eneo hili?
Ni shughuli zetu kusimama, shughuli zetu zinasimama kwa sababu hatuwezi kuendelea na shughuli mpaka wawashe jenereta. Mmiliki wa jengo lile GSM anapata gharama kutumia jenereta wakati umeme wa TANESCO upo, kitu ambacho wanamuingizia hasara pia mmiliki wa hili jengo.
Kwa nini kifanyike sasa ili tuondokane kabisa na hii kukatika katika kwa umeme?
Nadhani ili huu waya, ili tatizo liishe, huu waya ubadilishwe, uwekwe waya mpya. Hiyo ndio solution. Sidhani kama kuna solution zaidi ya hiyo, kwa sababu mara nyingi umekuwa ukikatika huu waya, ukiwacha moto wanakuja wanauunga, unakatika wanakuja wanauunga. This time tunaomba ubadilishe huu waya. Na sisi kama wafanyabiashara hili eneo tutaangalia kwa makini, tuhakikishe huu waya umebadilishwa, kwa sababu utakuja kutuletea matatizo makubwa siku moja. Leo hii waya umeanguka katikati ya barabara, na hapa katikati ya barabara ni karibia na parking kubwa za GSM Salamanda Tower hapa. Just imagine ule waya ungeanguka kwenye parking za GSM Salamanda Tower. Sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Tungeingia hasara kubwa sana watu tunaotumia eneo hili kwa ajili ya parking. Pia hata huyu mfanyabiashara wa eneo hili naye mwenye jengo hili mngemweka hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali ichukue hatua. Shirika la umeme TANESCO Tanzania, chukueni hatua. Tunaomba huu waya ubadilishwe. Hili limekuwa tatizo la mara kwa mara, linajirudia mara kwa mara. Tunaomba waya ubadilishwe.
Asante sana.